Bismillahi rahmani rahim. Wasilu na kamilisha yale ambayo nilikuwa nimeanza kabla ya swala si marefu. Kubwa katika yote kwa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufikia hapa. Hivyo hivyo tunawashukuru waumini kwa ujumla wote, wenyeji na wale wageni. Alhamdulillah, mwaka huu huku wakina baba kule kwa kina mama, changamoto zimepungua kiasi kikubwa, na Allah jazie kheri kwa kutoa ushirikiano katika kila nyanja au kila jambo lilifanyika limeenda vizuri, yani kwa zaidi ya asilimia 80 katika zile tathmini yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu mambo yakiwa ovyo ovyo tunapata shida sisi. Sisi ndio tunapata shida msikitini, na shida kubwa inakuja kwangu. Huko mtaparurana kijana huko, utakuja ofisini kadha kadha kadha, fanya huko iko kina kadha kadha kadha, fanya huko iko kina mama. Sasa lakini mwaka huu mambo yameenda vizuri alhamdulillah. Hivi tulivyoishi katika Ramadhani, basi tuishi vile vile katika miezi mingine kwa kufuata utaratibu. Na Mtume salama anasema man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah, man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah. Mtu ambaye asiweza kuwashukuru watu basi itakuwa ni uzito kwake yeye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo washukuru vijana wetu maimamu hapa wakiongozwa na Ibn al-Khattabi. Yupo wapi Ibn al-Khattabi? Ibn al-Khattabi. Nadhani kila mmoja katika nyinyi ni mashahidi ni jinsi gani maimamu wetu hawa walivyoendesha. Jazakumullah khaira, Allah awafungulie. Kuna wengine bado anasoma hapa, Hamimu huyo alosoma alosalisha sasa hivi alfajiri ndo ataingia thalith thanawi. Yuko Badruddini, Badruddini naye ndani thalith naye uko naye Badruddini thalith thanawi, Sefu tayari kishapita. Haya, na nani mwingine Sabru yuko anaenda thani Sabru. Almuhimu Khatabi yeye shamaliza mambo imamu wetu hapa Ibn al-Khattab ibn Hamidi. Allah ajazie kheri na ongeze ilmu wal maarifa na wape thabati fi dini. Na kuombea dua vijana, bado vijana wadogo, kuombea dua Allah subhanahu wa ta'ala. Khatabi huyu amemrithi Sheikh Abdallah, Allah yarhamu Sheikh Abdallah Sera, imamu wetu tumemzika hapo Msikisutu. Allah ajalie kaburi lake wa raudhu min riyadhil janna. Kwa naye mwaka jana ndio hivyo Allah amekadiria. Kwa amemrithi mwanafunzi wake Khattab ibn Hamidi. Hakadha, na ndio umuhimu wa elimu, kwa sababu vyovyote alivyokuwa lazima tuondoke, wale vijana wetu ndio watashika zile nafasi zetu. Kwa tunahimiza tusomesheni watoto, somesheni. Kingine mashehe wote, kuwashukuru mashehe kiongoza na Alakhi Sheikh Riyadhi Ibrahim Wasenga Abu Ibrahim, yuko wapi? Sheikh Daktari Abu Ibrahim Khamisi na mashehe wengine ambao walikuwa wanaendesha jukumu hapa, jazakum mchana mpaka usiku, mpaka Sheikh Abuluti huo huyo Abuluti huyu muda hamna, ningemuelezea mimi hapa Abuluti, napenda sana kumuelezea Abuluti, lakini kwa ufupi Abuluti yeye ni mfagizi wa msikiti, mtu wa usafi yeye Abuluti na Mbaraka ndo asili tulikotoka nao huko toka mwaka 2004, lakini kwa sababu anafagia, anafanya kazi, anasoma, anafanya kazi, amesoma. Leo hii ni mmoja wa mashekhe, ni shekhe mwenzetu. Nadhani jana alikuwa katika meza hapa na siku tatu nyuma watu wananiuliza sasa huyu Abuluti, ambaye yule mfagizi yule alikuwa anafagia choo na hiki, shekhe ni khadim. Yule khadim ni shekhe, amesoma hapa pa nafasi akaenda Warabuni, alhamdulillah, akasoma akarudi, yupo hapa shekhe na zile kazi zake yupo, lakini shekhe. Hii ni maajabu ya elimu, hayo ndio maajabu ya elimu yako hivyo. Kina Mujahid ibn Jabbar, kina Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu na wengineo walikuwa ni watumwa, lakini baadaye wakawa ni watu maulamaa wakubwa kutokana na ile elimu walioibeba. Wewe endelea kuwa mtu wa mjini alafu kumbatia ujinga. Watatoka watu vijijini huko Mbondole, Mwanalumango, watakuja hapa watasoma, baadaye watakuwa macho, yule akuja mjini mimi namuona hapa, hata kanda mbili ana ndio kashakuwa shehe. Wewe endelea kuhesabu watu tu ujinga wako.
Unaona, ilmu ndio kitu cha ilmu, au elimu ya mwanzo ni elimu ya shar'i, afa elimu za mambo mengine yanayotuzunguka. Kwa hiyo tunashukuru Sheikh Riyadhi, tunamshukuru Sheikh Riyadhi. Ile mwaka huu tunasema kwamba yeye ndo alikuwa, sisi tunamuita ndo alikuwa nyota wetu, amefanya kazi kubwa mno. Sheikh yuko wapi Sheikh Riyadhi? Bwana Sheikh Riyadhi, Sheikh Riyadhi yuko wapi jamani? Njoo, njoo Sheikh Riyadhi nikupe zawadi, njoo nikupe zawadi. Sheikh Riyadhi bwana, mpaka naambia jamani, mwaka huu katika kutoa dawa Sheikh Riyadhi katushinda wote, msikiti huu na misikiti mingine. Sawa, yastahili, ngoja yastahili. Njoo Sheikh Riyadhi nikupe wekundu watano hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Jazakallah khair. Bwana, sina, ningekuwa na kubwa ningempa, lakini sasa nimempa watano, mwenyewe nibakia na watano. Wote tumefanya kazi, lakini kuna mnajua wenyewe mkikaa mnajua da fulani ya Unajua kuna baadhi ya miaka tunapata kama wenge. Nasema shekhe, binadamu tunakwenda tunachoka, kwa sababu sisi hatuna likizo, bali tunachoka. Mwenyewe mnajiona, ukiambiwa bwana, wewe fanya. Wewe fanya. Mfano mimi kuja kukaa kwenye meza, nimekaa leo, wakati siku 10 zote ni za kwangu, siku 9 zote kakaa meza hapa, niko nachagua sheria, nenda wewe fulani, nenda Abulu baba, nenda, maana tayari kichwa kimejaa mambo mengi. Sasa sheria nimemwona mwaka huu na ukubwa wake na ushehe wake na utu uzima wake, amefanya kazi kubwa, husna, irishadi, hidaya, sawa, Omari kote Sheikh Riyadhi anazunguka ana, kwa kweli jazakallahu khaira, Allah mlipe khair wal baraka. Na China Plaza hiyo umeona. Mimi huyu Sheikh Riyadhi ni classmate wangu kutoka Mutawasitwa, tumetoka mwaka 95 tuko pamoja mpaka leo, tumesoma darasa moja. Kisha mimi nikaenda Madina, mwaka uliofuata naye akaja Madina, tukasoma nikamaliza, nikaja Omari hapa, wakanileta Omari, nikaambia jamani, mimi naita Omari, mimi sifai, mimi na mwana naifaa hapa Sheikh Riyadhi, kamchukueni Mabibo. Abu Mbaraka akatuma fuso, wakaenda wakamhamisha wakamleta hapa. Akasema huyu sasa amefika hapa, huyu ndo jembe huyu. Mimi tu mambo yangu ya kiherehere. Lakini Sheikh Riyadhi niko naye muda mrefu. Sheikh kama vile kwa Sheikh Dokta naye niko naye muda mrefu toka mwaka tisini na ngapi? 2000, 96, 95, 95, Ramadhani 95, Sheikh Dokta naye wote tuko pamoja. Sisi tumefahamiana eh? Nikasema watu wangu. Almuhimu mashehe wote jazahumullahu khaira. Lakini mimi naomba mashehe mnisamee, Sheikh Riyadhi yeye kubwa zaidi. Na vijana wetu bila kuwasahau vijana wetu wa usafi, vijana wetu wa andazi na kadha, Allah ajazie khair wal baraka, wamefanya kazi kubwa katika kuhudumia, kiongozwa na Abu Thaimini. Abu Thaimini yuko? Abu Thaimini njoo. Abu Thaimini afanya kazi kubwa. Abu Thaimini njoo, njoo Abu Thaimini. Nimeziandaa maalumu hizi, sio kwamba zimekuja tu. Wekundu watatu hawa. Jazakallahu khaira. Barakallahu fika. Hawa ni vijana wangu hawa. Huyu bwana wote wamefanya kazi wote kubwa mno, lakini Abu Thaimini amezidi, na kila mtu ni shahidi kwenye kuandaa iftari, kwenye kuandaa daku, kwenye subhanallah. Sasa mimi tu nimeona kwamba ni tena mbele za watu ili injinia Chande uone. Tunafahamia. Kingine kwamba mwisho kabisa tuwashukuru hawa viongozi wetu, hawa vijana wazee wa Kiarabu hawa. Huyu Abu Mbaraka Faraji Huwaili maarufu Boltcom, mzee Abu Adili, mzee Abu maarufu mzee Salmini. Yuko wapi mzee Abu Adili? Mzee Abu Adili yuko kaondoka? Haiwezekani, nilimuona katikati hapa. Mzee Abu Adili, Abdallah Badel, hawa bwana ndio baraza la wadhamini la msikiti. Lakini mmeona ili kumi la mwisho na Ramadhani kwa ujumla tulikuwa wote bega kwa bega. Sawa, tulikuwa wote bega kwa bega, wameacha majumba yao, tumekuja wote tunakesha hapa na wanaangalia kila kitu kifanya nini, kila kitu kitimie. Sasa kuna watu wengine nikisema hivyo anatoka, unajua bwana yule jamaa yule na Waarabu yule.
Yule bwana sijui vipi na Waarabu yule do. Sasa jamani, mtu asimshukuru mtu, huwezi kumshukuru Allah. Sasa haya ni tunasema hivyo, mimi simzaki mtu kwa Allah. Mtu na matendo yake atajua mwenyewe kwa Allah. Kitu tunasema yale na kufanya tunayaona kwa macho. Hakuna kuuliza maswali, naongea mimi tu. Sisi. Kwa leo hawa wazee Allah ajazie kheri wal baraka kuihangaikia markazi hii na kuzeeka katika markazi hii, walipe kheri, si hatuna cha kuwalipa. Au mimi si wapi wekundu, si wapi eh? Kikoti ndo nani? Nani Kikoti? Eh? Ah, Kikoti atakuwa sherehe. Sherehe kaja mwisho mwisho, kaja siku 10 hizi sherehe. Yule akosi kuna Kikoti na huyu Mwarabu huyo Omar Salafi ndio anaitwa jina yake sherehe kwao Kigoma, wapi kwa unapita nini kwa Shafi kama kijini kwao, sawa, namjua. Lakini yeye kaja siku kuu, kaja 10 la mwisho. Abu Uthaymeen yuko hapa kutoka mwanzo wa mwezi. Sasa huwezi kupima. Omar Salafu kaja siku ya 9 za mwisho, siku 3 katega hakuja. Mimi nakaa na nafuatilia siku basi kuna siku sikukuona siku ya msiba. Kama siku 3 kwa sababu hujaja kunisalimia. Mimi nakutaini kuja kunisalimia na yupo. Kwa maana hiyo ndugu zangu, nilikuwa nimependa niwashukuru hawa ndugu zetu wote kwa pamoja, lakini kubwa tu tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika hapa na tujalie tuhitimishe Ramadhani kwa salama na amani. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali somo zenu, atakabali visomo vyenu na atusamee makosa yetu, na pale tulipopunguza katika somo zetu Allah atutimizie. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.